Asanteni sana Wakenya, kwa majina Ronald Wanjala. Niko na furaha leo, niko Bondo kwa baba Raila Amolo Odinga, na nimeko hapo kwa sababu ya Mheshimiwa George Natembeya. Amenipea hizi ng'ombe mbili ya kwamba nilete hapa Potter Farm kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. So mimi nataka kuambia Wakenya ya kwamba sisi kama vijana kutoka Western tumebarikiwa na kiongozi, kiongozi mchapakazi, kiongozi mwenye anajali kila mtu. Sisi tunataka kusema vijana ya kwamba George Natembeya, tunataka spirit ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga itoke kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga iko hapo chini ingie kwa Mheshimiwa George Natembeya, kwa sababu tumeona anataka, ako tayari kuunganisha jamii ya Mluya na jamii ya Mjaluo tukue kitu kimoja, na sisi tunataka tutembee pamoja jinsi vile Mzee Raila Amolo Odinga alituacha tukitembea. Ndio maana amenipea hizi ng'ombe mbili nileta hapa kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Sisi tuko na furaha kwa sababu hatukujua ya kwamba tunaweza fika mahali hapa, lakini wakati tuliongea na Mheshimiwa George Natembeya akasema chukueni hizi ng'ombe mbili mpeleke kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na ndio maana tumefika hapa. So sisi tunataka kuambia Wakenya tuko tayari kutembea na Mheshimiwa George Natembeya kwa sababu tumeona nia yake ni kama ya Mheshimiwa Raila Odinga. Nia yake ni kupigania mwananchi wa kawaida. Ndio hakuna kiongozi anaweza tuma watu wa mkono kama sisi tufike kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Tuambie mheshimiwa mgani anaweza kukupea ng'ombe mbili, ndio hizi zimelala hii na hii. Tumeleta hapa kwa Mheshimiwa Raila Odinga. Sisi tumefurahia ya kwamba Mheshimiwa Raila Odinga, George Natembeya atashikilia mahali ambapo uliacha. Vijana tusimame nyuma ya George Natembeya. Tumeona ya kwamba anaweza, ako na uwezo, ako na hiyo capability na hiyo spirit ya Mheshimiwa Raila Odinga iko ndani ya George Natembeya. Baba usilale. Sisi tuko nyuma ya Mheshimiwa George Natembeya, ataunganisha hii jamii. Jamii ya Mluya na jamii ya Mjaluo na aswa Kenya kwa ujumla. Sisi tunataka tutembee mahali footstep ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga iko ndani ya Mheshimiwa George Natembeya. Baba yetu, tunakuomba na tunakusii sisi kama vijana, tafadhali usituangushe. Tembea jinsi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alikuwa anatembea. Kanyaka mahali Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alikuwa anakanyaka. Unganisha jamii zote za hii nchi. Na tunasema ni asante kwa sababu umetudhihirisha mfano ya kwamba kama tunaweza leta hizi ng'ombe hapa, uko na kusudi ya kwamba wewe unaweza kuleta mabadiliko katika taifa letu la Kenya. Mimi nataka kuambia jamii yangu ya Western, tafadhalini tushike huyu kijana anaitwa George Natembeya. Tunamuona kitu ndani yake. Si mtu wa kawaida, ila ako na uongozi ndani yake. Yesu Kristo amesaliwa ndani ya Western na amesaliwa through George Natembeya. Tafadhalini tushikane mkono na tutaenda mbali. Jamii yangu ya Western, tafadhali msilale, msidanganywe na mtu anaitwa Ruto. Ruto ana haki na mtu yeyote kutoka Western. Tushikane na tutembee pamoja na tutaona mafanikio.
Mheshimiwa, kabla hujamaliza, unaonaje?
Asanteni sana.
Tunaangalia, tunaona kwa kila boma ya Raila tumetoka kwao na sasa tuko kwake, tunaona boma linalindwa na maafisa wa polisi, na ila hali hao ndio walikuwa ambao walikuwa wanamdhulumu maisha yake, na leo hii wanamlinda akiwa marehemu.
Unajua hii mambo ya kulinda boma ya Mheshimiwa Raila Odinga na mapolisi si kitu ya ati ni sympathy.
Ujumbe kitu hiyo unaipokeaje?
Mheshimiwa William Ruto anatafuta sympathy votes kutoka kwa watu wa Ujaluoni, lakini sisi tumeshaona hakuna mambo na sympathy vote. 2027 we shall vote for George Natembeya for presidency. Is either George Natembeya ama Kalonzo Musyoka. If George Natembeya for presidency, Natembeya ako hapo for deputy president. If Kalonzo Natembeya for presidency, Kalonzo Musyoka for deputy president. Na hapo hatupanduki sisi kama jamii na tuko intact. Kama juzi wewe mwenyewe kaseti la Star, viongozi wote vinara ya Western na vinara yote kutoka mambo ya oppositions wamesema ya kwamba George Natembeya ndio anafaa kabisa kushikilia Mheshimiwa Kalonzo Musyoka hapo nyuma ya Kalonzo. Kama Kalonzo anaenda for presidency, hapo nyuma tuko na deputy president mwenye ni George Natembeya. Sisi hapo ndio tuko kama jamii ya Western. Ule mtu anapepa pesa akimwaka Western, sasa amemwaka polisi hapa, na ile hali last year part 1 au mapolisi ndio walikuwa wanataka kuua Raila Amolo Odinga pale Pipeline. Kwani saa hizi Amekufa amejipaka mafuta kani yenye mmemwaka mapolisi wamejaa hapa. Sisi tunataka kusema hatutaki mambo ya sympathy vote. Jamii ya Mjaluo na jamii ya Mluya inatembeanga kitu kimoja, na kwa saizi tumeamua ya kwamba George Natembeya ndo tutatembea na yeye. Ametutuma hapa na tumehakikisha ya kwamba tumefikisha kile kitu ametutuma nacho. Jamii ya Waluo, tafadhali, tumetembea na nyinyi kwa muda mrefu since 1997. It is now high time to pay back for Mheshimiwa George Natembeya. Asanteni sana. Sisi kama jamii ya Waluya tumefuraha ya kwamba tumefika hapa na zawadi ya Mheshimiwa George Natembeya. Shukran, Mungu awalinde na Mungu awapiganie. Asanteni sana Wakenya. Shukran.